A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Innaka anta rabbu wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Amin. Naam, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya kitabu hiki cha Bidãyatul Hidaya, kitabu kilichoandikwa na mwanawachuoni mkubwa al-Imam al-Ghazali, Allah mrahamu. Na tulikomeshea katika nasaha zake al-Imam al-Ghazali alipokuwa akimnasihi mtu ambaye anatafuta elimu, na alimzungumzia mtu wa kwanza yule ambaye nia yake na madhumuni yake na lengo lake pale anatafuta elimu ilikuwa ni kwenda kujifakhiri na watu, kujigamba na watu. Akamzungumza kwamba mtu huyo atakuwa amekula hasara ikiwa atatafuta elimu kwa madhumuni haya. Sasa leo tunaendelea na nasaha zake al-Imamu al-Ghazali katika kitabu hiki, anaendelea kusema wa in kanat niyatuka, na kama itakuwa nia yako wewe ambaye unatafuta elimu, wa qasduka, na kama litakuwa lengo lako, bainaka, lililopo baina yako, wa baina Allahi ta'ala, na baina ya Mwenyezi Mungu mtukufu, min talabil ilmi, katika huo utafutaji wa elimu, kama itakuwa nia yako na lengo lako alhidayata, ni kupata uongofu, kwa maana kujua namna ya kuweza kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unasoma, lengo lako, dhamira yako, makusudio yako ni kwamba Allah akuongoze, duna mujarradi riwayati, sio kule kupokea tu, yani sio kule kusoma tu ukasema nimesoma kwa shekhe kadha na nimepitia vitabu kadha ikaishia hivyo tu. Yani wewe umesoma, lengo lako ni upate hidaya, sio kusema kwamba nimesoma tu na nimepata ijaza kadha wa kadha. Basi anasema kama itakuwa lengo ni kupata hidaya, fa abshir. Imam al-Ghazali anasema pata bishara, pata bishara njema. Kwa nini? Fa innal malaikata, kwani hakika ya malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, wanachokuwa anakifanya, tabsutu laka, wanakukunjulia wewe ajnihataha, mbawa zao, idha mashaita, pale ambapo wewe watembea kwenda kuitafuta hiyo elimu. Kwa hiyo kumbe lengo la kusoma na makusudio ya kusoma anachotufundisha Al-Imam al-Ghazali ni kwenda kutafuta hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kusema umesoma tu au si kusema nimesoma ili nikatambe huko nje. Hayo sio malengo. Lengo la mtu kutafuta elimu ni ende akaipate hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anasema fa abshir, basi pata bishara ikiwa unasoma kwa lengo la kupata hidayah. Kwa nini? Fa innal malaikata, kwani hakika ya malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, tabsutu laka, wanakukunjulia wewe ajnihataha, mbawa zao, idha mashaita, pale ambapo wewe unatembea kwenda kuisaka hiyo elimu. Si hilo tu, wahitana albahari, na halkadhalika samaki wa baharini, tastaghfiru laka, watakuombea msamaha wewe, idha saaita, pale unapofanya juhudi ya kwenda kwa mwalimu. Kwa mtu anapoamua kushika vitabu vyake akaenda kwa shekhe kwa ajili ya kudurusishwa na kufundishwa, lakini ndani ya nafsi yake ni kwamba nasoma ili nipate hidaya, Allah aniongoze katika njia za haki, basi mtu kama huyu huwa hata samaki aliyoomba Allah ndani ya bahari hiyo huwa anamwombea msamaha kwa ile juhudi tu anayoifanya yeye. Anasema wahitana albahari, na samaki wa baharini, tastaghfiru laka, watakuombea msamaha wewe, idha saaita, pale unapofanya bidii na juhudi ya kwenda kwa shekhe au mwalimu kukufundisha. Akaendelea kusema Alimamu Al-Ghazali, walakin, lakini, yambaghi laka, yatakikana kwako wewe ambaye unaamua kwenda kusoma, antaalama, utambue, kabla kulli shay'in, kabla ya kuanza kitu chochote kile, unatakiwa utambue nini? Anna alhidayata, ya kwamba huo uongofu, allati, ambao hiya thamaratul ilmi, ndiyo tunda la elimu yenyewe, laha bidayatun, utambue kwamba huo uongofu una mwanzo, wa nihayatun, na una mwisho. Kwamba mtu anaposoma anatakiwa apate hidaya, kwa kuonyesha kwamba elimu bila ya hidaya si elimu. Elimu ili itambulikane hii ni elimu, ni yule mtu ambaye mwenye elimu aonekane ameongozeka kutokana na ile elimu. Sasa huo muongozo tunaozungumza ambao unapatikana baada ya mtu kusoma, Alimamu Al-Ghazali anatuambia una mwanzo na una mwisho. Anasema walakin, lakini, yambaghi laka, yatakikana kwako wewe mwanafunzi, antalama, utambue, kabla kulli shay'in, kabla ya kuanza kitu chochote, utambue nini? Anna alhidayata, ya kwamba huo uongofu, allati, ambao hiya thamaratul ilmi, ndiyo tunda la elimu, unatakiwa utambue nini? Laha bidayatun, una mwanzo, wa nihayatun, na una mwisho. Na halikadhalika wa dhahirun, na una nje, wa batinun, na una ndani. Sasa akasema wala usula, na wala hutaweza kufikia ila nihayatiha, kwenye ukomo wake, yani huo mwisho. Wala usula, na wala hutaweza kufikia ila nihayatiha, kwenye ukomo wake, yani kwenye mwisho wa uongofu, illa, isipokuwa baada ihkami, baada ya kufanya vizuri bidayatiha, mwanzo wake. Kwa huwezi kufika katika daraja kubwa ya uongofu ikiwa mwanzo hukuanza vizuri. Yani kitu chochote inatakiwa kianze vizuri, ndo ndipo kitamalizia vizuri. Kwa hiyo anauzungumza huu uongofu ambao unapatikana kwa elimu, anasema huu una mwanzo na mwisho, lakini hutaweza kufika huko mwisho kama msingi wake au mwanzo wake utakuwa si mzuri. Kwa anasema wala usula, na wala hutaweza kufikia ila nihayatiha, kwenye mwisho wake, illa, isipokuwa kanuni, baada ihkami, ni baada ya kuufanya vizuri bidayatiha, mwanzo wake. Pia akasema wala uthura, na wala hutaweza kugundua ala batiniha, ndani yake, yani yale mambo yanayopatikana ndani ya uongofu hutaweza wewe kuyagundua, illa, isipokuwa baada alwuqufi, baada ya kusimama ala dhahiriha, nje yake. Kwa hiyo kanuni ya huu uongofu tunatakiwa tutambue kwamba ulivyotengenezwa ni kwamba una mwanzo na mwisho, na halikadhalika una nje na ndani. Sasa hutaweza kufika mwisho kama mwanzo haukuwa mzuri, na halikadhalika hutaweza kugundua yaliyomo ndani ya huo uongofu kama utakuwa hukusimama pale mwanzo nje yake ukatazama yaliyo nje ili ukautengeneza vizuri ule uongofu wenyewe. Kwa anasema walakin, lakini, yambaghi laka, yatakikana kwako, antalama, ufahamu, kabla kulli shay'in, kabla ya kitu chochote, anna alhidayata, ya kwamba huo uongofu, allati, ambao hiya thamaratul ilmi, ndiyo tunda la elimu, unatakiwa kutambua laha bidayatun, una mwanzo huo, wa nihayatun, na una mwisho, wa dhahirun, na una nje, wa batinun, na una ndani. Wala usula, na wala hutafikia, hutaweza kufikia ila nihayatiha, kwenye mwisho wake, illa baada ihkami bidayatiha, isipokuwa baada ya kuufanya vyema, kuufanya vizuri mwanzo wake. Wala uthura, na wala hutagundua ala batiniha, ndani yake, illa baada alwuqufi, isipokuwa baada ya kusimama ala dhahiriha, nje yake. Akaendelea kusema wa ana, na mimi hapa, mushirun alaika, ni mwenye kukuashiria wewe, bibidayatil hidayati, huo mwanzo wa uongofu ni upi. Kwenye kitabu hiki ndo anakufundisha baada ya kusoma elimu yako unatakiwa mwanzo wa uongofu ujue ni huu. Kwa humo ndo anasema wa ana, na mimi hapa, Alimamu Al-Ghazali anasema huyo, mushirun alaika, ni mwenye kukuashiria wewe, bibidayatil hidayati, huo mwanzo wa uongofu. Lengo sasa litujariba, ili uipe majaribio, biha, kwa mwanzo huo, nafsaka, nafsi yako. Litujariba, ili uipe majaribio, biha, kwa mwanzo huo, nafsaka, nafsi yako. Pia watamtahina, na ili uipe mtihani, biha, kwa mwanzo huo, qalbaka, moyo wako. Yani baada ya kushaujua mwanzo uongofu ni huu na haya na haya ndo natakiwa uyafanye. Sasa hapo sasa uende ukaipe mtihani na majaribio nafsi yako. Sasa utakapokuwa unaupa mtihani moyo wako na nafsi yako, anasema fa in sadafta, kama utaukutia, qalbaka, moyo wako, ilaiha, kwenye huo mwanzo, mailan, imemili, kwa maana inaelemea na kufuata yale ambayo ulitakiwa wewe uyaanze, nafsi ukaiona sasa inakubaliana nayo, inamili. Fa in sadafta, kama utaukutia, qalbaka, moyo wako, ilaiha, kwenye huo mwanzo wa uongofu, mailan, inamili, wa nafsaka, na kama utaikutia nafsi yako, biha, katika huo mwanzo, mutawiatun, ni yenye kutii, kwa maana inafuata, kwa sababu nafsi siku zote ni ngumu kufuata mambo ya kheri. Lakini utakapoona baada ya kuipa mazoezi na kuipa mtihani nafsi ikawa inatii. Kwa mfano unaiambia soma Qur'ani mathalan ya maneno juzuu moja, nafsi inakubali. Amka usiku swali rakaa mbili, inanyanyuka nafsi yenyewe inakubali. Walaha qabilatun, na ina hiyo nafsi kukubali baada ya kuipa majaribio, kuona inakubaliana nayo. Shekhe anasema fadunaka, basi lishike hilo, tayari wewe unaanza kuelekea katika kuwa ni mtu mmoja uliyepata hidayah ya Allah. Anasema fadunaka, basi lishike hilo vizuri. Atatallua, ndiyo kuchungulia huko, ila nihayati, kwenye ukomo, yani ndio unaanza kwenda kufikia kwenye ukomo wa hidayah. Kama utaona nafsi baada ya kuifundisha na kuiongoza katika mwanzo wa uongofu, nayo ikawa inatii, inafuata, inapenda, basi tambua kwamba hilo ndo la kulishika, na huko sasa ndiko kwenda kuchungulia ila nihayati, kwenye ukomo. Kwa fadunaka, basi lishike hilo vizuri. Atatallua, ndiko kuchungulia huko, ila nihayati, kwenye ukomo. Lakini vile vile wataghalghula, na ndiyo kuyoyomea huko, fi bihari lulumi, katika bahari za elimu. Yani ndo utaanza kupata elimu ambazo hazihitaji mwalimu, Allah mwenyewe mtukufu ndo atakuwa anaweza kukufundisha baadhi ya mambo. Ukianza kushika mwanzo wa uongofu vizuri na nafsi ikaanza kukubali, basi tambua hapo ndo unaanza kwenda kufikia kwenye ukomo wa hiyo hidaya, na hapo sasa ndo unaweza kuzipata elimu ambazo zinatoka moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anasema faduna, basi lishike hilo. Atatallua, ndiko kuchungulia huko, ila nihayati, kwenye ukomo. Wataghalghula, na ndiko kuyoyomea, fi bihari lulumi, katika bahari za elimu mbalimbali. Na kwa leo inshallah tutaiweka hapa darsa yetu kwamba mtu anatakiwa asome kwa lengo la kupata hidaya, na wala asisome kwa lengo la kugombana na kuzozana na watu wala kutamba. Lakini halikadhalika unaposoma kwa lengo hili, Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitisha malaika kwako wawe wanakufinika kwa mbawa zao pale unapokwenda kusoma, na halikadhalika kuna samaki baharini watakuwa wakikuombea msamaha kwako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile utambue kwamba unapoanza kusoma ndio unaenda pata hidaya, na hiyo hidaya imegawika katika mifumo miwili, ina mwanzo na mwisho, na halikadhalika ina nje na ndani. Sasa huwezi kufika ndani kama Simama vizuri nje vizuri, na huwezi kufika kwenye ukomo kama hukuanza mwanzo vizuri. Sasa hichi kitabu tunachokisoma anasema ndo atatufundisha mwanzo wa uongofu ni upi, ili kwa kila mmoja wetu sasa aanze kufuata hizo formula atakazotuwekea, ili nasi tuweze kupata mwanzo na halafu baadaye tuweze kufika katika huo ukomo. Na hapa inshallah tutaweka darsa yetu, tutakuja kuendelea kipengele chingine. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam.